Bwana shemeji, bora nimekukuta. Yaani nimekuja muda mwafaka. Huyu mwanamke mimi amenishinda tabia. Kiukweli nimekuja kukukabidhi, yaani amenishinda. Ndani penyewe hajui kitu chochote. Yaani mwanamke hovyo. Hebu mwangalie kwanza alivyovaa. Mimi nawezaje kuishi na mwanamke wa hivi? Hovyo hovyo. Shemeji, kaa na takataka yako, mimi simtaki.
Shemeji, nisikilize. Nisikilize.
Yaani
Kwani kuna tatizo gani limetokea?
Shemeji, ngoja nikwambie, hakuna siri ya watu wawili. Nimeshindwa kuvumilia. Mpaka dakika hii ninavyokuambia, huyu mwanamke yani kitandani hajui kitu chochote. Imenibidi tu nifunguke.
Dadangu, yanayozungumzwa ni ya kweli hayo?
Taka kama hii.
Yaani kaka, nimechoka. Ukijua kumvumilia mwanaume ndo huyu nimemvumilia mwanaume mwenyewe kibamia, hawezi chochote, hana hela, ninamvumilia tu. Hapa penyewe nimemstiri, mimi mwenyewe nimechoka.
Hana hela.
Sasa sikiliza.
Unapendeza kwa hela za nani wewe mwanamke? Labda nikuulize. Unang'aa kwa pesa za nani? Alafu unakuja kuniambia eti hana hela. Hela gani ambazo unazungumzia wewe?
Shemeji, tusifike mbali. Mimi naona tufanye kitu kimoja. Mimi nikupe milioni 20 hizi, alafu uachane na dadangu. Sawa? Yaani kuanzia sasa nikikupa hii pesa, naomba usimsogelee dadangu.
Shemeji, unamaanisha unachokisema?
Umenielewa? Nachokizungumza na kimaanisha.
Shemeji, mbona ni bahati hii? Mwanamke milioni 20 nikateka kwa sababu ya hii takataka. Takataka. Sasa shemeji, mbona hamna kitu chochote humu ndani?
Mimi kakaangu nilikuambia huyu sio mwanaume. Kimtego kidogo tu tayari ameingia. Si unaona? Ndege mjanja kanaswa kwenye tundu bovu. Simtaki. Sasa baba, kuanzia leo naomba unisikilize.
Sasa nisikili.
Sikutaki, sikuhitaji, sikupendi. Wewe mimi umeniambia sijui kitandani, eh? Sijui.
Hamna basi, mimi nilikuwa natania tu mpenzi wangu.
Katafute wanaume.
Unajua mimi nakupenda. Shemeji, mambo gani haya shemeji?
Una tamaa, una tamaa shemu.
Mpenzi,